Karibu Tuzo Online.
Mungu amemchukua mtumishi wake kama inavyostahili kwa upako. Nyakati zake za mwisho zilikuwa katika kumtumikia Mungu. Alizaliwa, kuishi na kufariki akitimiza hilo. Umeandika uliokuwa ukurasa wake rasmi. Akifahamika kwa jina la TB Joshua, lakini jina lake halisi ni Temitope Balogun Joshua. Hatunaye tena duniani, amefariki dunia. Na hapa tunakuletea mambo makubwa aliyoyafanya na kujizolea umaarufu na kuitikisa dunia kwelikweli. TB Joshua amefariki saa chache baada ya huduma katika kanisa lake jijini Lagos. Alizaliwa Juni 12 mwaka 1963 na kufariki Juni 5 mwaka 2021, siku 7 tu kabla hajafika siku yake ya kuzaliwa. Ni nabii na mhubiri wa kimataifa aliyejizolea umaarufu sehemu mbalimbali duniani. Tutakumbuka mwaka 2015 pia alikuja hapa Tanzania. Alikuja kuonana na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, na hii ni baada ya kushinda uchaguzi. Lakini pia mtoto wake wa kike Sara ameolewa na kijana wa Kitanzania Brian Moshi, ndoa ambayo ilifungwa jijini Arusha Mei 10 mwaka huu. Sasa ngoja tuanze kutazama mambo ambayo aliyafanya na kuitikisa dunia nzima. Kwanza ni kujulishe kuwa official biography ya TB Joshua anasema yeye alikaa tumboni kwa mama yake miezi 15, yani mwaka na miezi 3, badala ya miezi 9 na siku 7 tu. Baada ya kuzaliwa alinusurika kifo, na hii ni kwa sababu anasema bomu lililipuka karibu na kwao. Anadai kuzaliwa kwake kulitabiriwa miaka 100 nyuma. TB Joshua aliishangaza dunia na kila mtu, na hii ni baada ya kusema maji yake anayoombea yana uwezo wa kutibu Ebola, na akapeleka chupa 4,000 na dola 50,000 kwa nchi iliyokuwa inasumbuliwa sana na Ebola, nchi ambayo ilifahamika na inafahamika kwa jina la Sierra Leone. Na baadaye wanasiasa nchini Sierra Leone wakasema maji hayo yamesaidia sana kupunguza na kuenea kwa Ebola. TB Joshua kupitia kanisa lake la SCOAN anadai kutabiri matukio makubwa na mazito duniani ambayo anasema yalitokea kweli, ikiwemo kifo cha Michael Jackson, lakini pia matokeo ya fainali za AFCON ambayo Zambia na Nigeria zilishinda. Wafuasi wa TB Joshua pia wanaamini alitabiri kifo cha aliyekuwa rais wa Malawi mwaka 2012 aliyefahamika kwa jina la Bingu wa Mutharika aliyekuwa na miaka 78. Kanisa la SCOAN liliachia video na kusema TB Joshua alitabiri kutokea kwa ajali ya ndege ya Malaysia Airlines. Lakini matukio ya uvamizi na uhalifu pia yalitabiriwa na TB Joshua, ikiwemo vamizi la Paris Novemba 2015, lakini vamizi la Garissa University College nchini Kenya. 2016 Brussels bombing, lakini na Boston bombing America. Mwaka 2016 alitabiri Hillary Clinton kushinda uchaguzi wa Marekani, lakini Donald Trump ndiye akawa mshindi. Baada ya kutokea hivyo, TB Joshua alisema watu hawakuelewa utabiri wake wa Hillary Clinton kushinda kura za umaarufu kwa sababu ni uelewa wa kiroho. Mwaka 2014 Agasti, TB Joshua alitabiri jeshi la nchi fulani kusini mwa Afrika likiua na kuteka rais au makamu wa rais au mke wa rais. Lilikuja kutafsiriwa kama utabiri wa mapinduzi ya 2017 ambayo yalifanyika pale Zimbabwe dhidi ya Robert Mugabe. Mwaka 2012 Forbes walimtaja kama mchungaji tajiri namba 3 Nigeria kwa mwaka 2011, japo kanisa lake lilikataa taarifa hiyo na kusema si kweli. Huyu ndiye mwanzilishi wa kanisa la The Synagogue Church of All Nations SCOAN, lakini pia na kituo cha television cha Emmanuel TV. Kanisa lake ndilo kivutio kikubwa zaidi cha kidini magharibi mwa Afrika. Yaani kati ya watu 10 wa kigeni wanaoenda Nigeria, basi 6 wanaenda kanisani kwa TB Joshua. Na pia wanadai kupokea zaidi ya watu 15,000 kila Jumapili.
Kanisa lake lilionyesha makala mbalimbali likidai kutibu magonjwa mbalimbali yaliyoshindikana duniani kama vile ukimwi, upofu na vidonda vikubwa vilivyoshindikana kutibiwa. Wengi walitoa ushahidi kusema wamepona kwa maji yaliyoombewa na TB Joshua kwa wale walioshindwa kufika kanisani. Licha ya ukubwa huo wa kanisa lake, lakini kuna tawi moja tu katika nchi ya Ghana. YouTube channel ya Emmanuel TV ilikuwa na zaidi ya subscribers milioni 1.8 na watazamaji zaidi ya milioni 400 kabla haijafungiwa Aprili 2021. Na sababu kubwa inayodaiwa kufungiwa kwa chaneli hii ni hotuba yenye maneno ya chuki. Ilikuwa ndiyo chaneli ya dini duniani iliyotazamwa zaidi YouTube. Lakini pia moja ya video ya Emmanuel TV ilikuwa ikishika namba 4 kama clip iliyotazamwa zaidi Nigeria. Kutokana na mambo mbalimbali aliyowafanya na kutabiri TB Joshua, alikutana na pingamizi nyingi sana na kupingwa na baadhi ya wahubiri wenzake ndani ya Nigeria, lakini pia na nje ya Nigeria. Mpinzani wake mkubwa zaidi akiwa Pastor Chris Okoti ambaye alimuita kama mtoto wa shetani. Nchi ya Cameroon pia ilimfungia na kumuita mtoto wa shetani toka mwaka 2010, huku mjadala mkubwa ukizuka Zimbabwe mwaka 2012 baada ya tetesi za TB Joshua kutaka kwenda kuzuru nchi hiyo. Mwaka 2011 vyombo mbalimbali nchini Uingereza viliripoti angalau watu watatu wenye ukimwi walifariki baada ya kuacha dawa kwa ushauri wa mchungaji TB Joshua. Mwaka 2014 mtu mmoja ambaye alitoa ushuhuda alidai kuwa ametokea Boko Haram na alienda kwa ajili ya kulipua kanisa, lakini maombi ya TB Joshua yamemzuia na kuamua kutoa ushuhuda. Lakini pia Sheikh maarufu Nigeria Hassan Yusuf Mabera alitishia kumpeleka mahakamani TB Joshua kwa madai alimtambulisha Yesu Kristo kama Mungu. Hakika yapo mengi sana ambayo TB Joshua aliyafanya enzi za uhai wake, lakini haya yalimpa umaarufu na kuitikisa dunia vilivyo. Andika maoni yako hapa chini, wewe ulimfahamu vipi TB Joshua? Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na sasa uendelee kupata vitu special kutoka kwetu. Asante na kwaherini kwa sasa.